Mimi nitapigana naye. Linawatukana matusi, linawatukana. Daudi akaangalia ile soo, akamwambia, mbona mnatukana hivi? Wote mnajua vita kulikoni? Hakutaka tu kusema bwana nataka nikapigane. Alisema hivi hivi, yule anayetaka kumuua, atakayemuua Mfilisti atapata nini? Cha kwanza anataka, alafu anayezungumza hivyo ana miaka 17, atakaye muua yule atapata nini? Cha kwanza atakachopata atasamehewa kodi. Alafu sio tu hivyo, yaani familia yake itakuwa na favor. Jambo la pili zuri, kwa sababu Daudi alikuwa ana mke na akaambiwa kabisa atakayemuua huyo Goliath atapewa mke wa mfalme. Ala! Nani wewe unamwahidi mke akakataa kupigana vita? Akasema mimi najitoa mwanga, liwalo na liwe, binti wa mfalme. Ha! Akasema tena, akarudi kaka yake akamwambia, acha ujinga wewe, nakujua wewe jeuri yako. Wewe una jeuri mbaya sana, umekuja kuvitazama vita. Sema kaka, hebu niache. Kaenda kwa mwingine. Hivi anachoongea wewe ni kweli? Hebu nipelekeni kwa mfalme. Akapelekwa kwa mfalme. Alipopelekwa kwa mfalme Daudi, anaambiwa ehe, nimemleta kwanza, kana miaka 17, kadogo. Vipi? Yaani sisi wote makomando wote wameshindwa. Yule jamaa anasema wamekaa hivi mezani, akaanza kutoa feedback mambo ya jana. Wewe umefanya nini jana ili Mungu akupe mtihani wako ufanye vizuri? Jana ulifanyeje? Hiyo ndiyo shida. Jana uliharibu. Form 2 ulipata 3. Utapata jana ya 7? Ni ngumu blaza. Nakwambia kwa Mungu, jana ilikuwaje? Jamaa anasema jana, sikiliza mfalme, nilipokuwa nachunga kondoo nilikutana na simba. Unaonaje kupambana na simba? Anasema simba nilikuwa namlalua namna hii. Unamlalua simba eh? Alafu sikiliza, na Mungu aliniokoa kwenye kucha za simba. Hivi unajua simba akukamate hivi alafu Mungu akuokoe? Unaonaje hiyo? Sasa Mungu aliniokoa kwenye kucha za simba. Mfalme anasema wewe, hebu acha utani, ni movie ni nini? Ndio hivyo simba. Anasema na sio tu hivyo, na dubu mwenyewe kwenye kucha zake. Nikifika mbinguni nitamuuliza, hivi ulikuwa ni kweli wewe dubu namjua ama unasema? Alafu anachosema, lakini Mungu alinisaidia. Hilo ndio neno lake. Akusema ni mimi. Sawa sawa na mtu anafaulu anapata wani anasema ni mimi nifanye vizuri. Hapana. Daudi alisema ni Mungu alinisaidia. Ni Mungu alinisaidia kupata 1. Ni Mungu alinisaidia kupata 3. Ni Mungu, ni Mungu. Yeye anatanguliza ni Mungu. Wewe unasemaje hapo ulipo? Yaani mimi na maakili mengi. Mungu atakupindua hivi. Utashangaa tu kifua kinaanza kuumwa au kijui kinawasha huku ala nini, yani unajua tu. Vipi umemtukana Mungu brother? Ni Mungu. Daudi akasema ni Mungu. Hebu nipe. Ah! Sauli akasema kwa sababu hatuna mtu. Unajua Sauli alimkubalia yule dogo kwa sababu hawana mtu wa kupambana. Bora huyu akafe. Angekuwepo mtu wa kupambana naye, yule dogo alikuwa na sifa. Angeambia tulia dogo, angetandikwa makofi pa pa pa, emrudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee nini? Kuna Goliati unaenda kufanya mtihani form 4, lile ni Goliati. Unajua nini? Kaka yako alishindwa ule mtihani ule, lile karatasi alipata zero, ukagaragaza, akarudi nyumbani. Mama yako mwenyewe hakuwahi soma, ilimgaragaza, alikimbia shuleni akapata ujauzito. Wewe hayupo. Mama yako mwenyewe alipoanza tu shule akasema natamani kuchunga ng'ombe, Lifilisti, alirudi. Kaka zako wote wameshindwa kuufanya mtihani wa form 4. Sasa ni wewe ndio ka Daudi. Wewe una miaka mingapi brother? Haleluya. Sasa kwa katika huu mtihani unaenda kufanya ni Goliath. Je, na wewe itakugaragaza? Watu walishindwa. Kuna familia jamani hawasomi. Goliath limesimama pale. Kuna familia zifike chuo. Hata ungekakamaa.
Yaani lile limzimu la kwenu likisimama hivi bila Mungu, autoboy. Autoboy. Yaani hata kama una maakili kama yote, autoboy. Yaani utafika form 6 kaugonjwa, unarudi nyumbani. Kaugonjwa. Kwa mfano naangaliaga kuna mwaka mmoja hapa dogo mmoja alirudia mara tatu. Mpaka walimu wasema sasa wewe si uache. Nikakutana naye siku moja nikamwambia sasa wewe vipi? Ah, pasa. Ase, nikasema lifilisti limekukamata, ni Goliati. Na ndio huyo huyo alienda chuo, alipofika chuo tu namna hii, alipofika tu chuo lilori kamwambia kachukue petroli. Akaenda kuchukua petroli. Alafu akasemaje? Kachukue kiberiti, akaenda kuchukua. Jimwagie, akajimwagie. Jichome, akajichoma. Akaanza kuwaka, nisaidie, nisaidie. Alafu anasema anapofika hospitalini anaeleza, anasema pastor, nini kilitokea? Anasema yani kuna mtu aliniambia umefikaje hapa? Yaani umefikaje hapa chuoni? Wenzako hatufiki, wewe ni nani unafika hapa? Sikiliza kwambie, maskini ataendelea kuwa maskini na tajiri atakuwa tajiri. Muulize mwenzako, una Goliati gani wewe rafiki yako? Kilichomshinda baba yako na wewe ni kile kile, kilichomshinda kaka yako na wewe ni kile kile. Kaka yako alishindwa shule kwa mademu, na wewe angalia unavyopenda leo Angel, kesho Diana, kesho vile vile rafiki yako. Kilichomshinda kaka yako na wewe ni mule mule. Hebu angalia kilichomshinda kaka yako kwa kuvuta bangi akaacha shule, na bangi na sigara na pombe, na wewe ni mule mule. Ukiona safari usema kanini hapa kana kereketa. Karo kanafanyaje? Kana kereketa. Na wewe unatamani kutamani pombe, na wewe unataka sigara, na wewe unatamani hiki, unatamani hiki. Kile kilichomfanya kaka yako akashindwa, na wewe unaenda mule mule. Sijui ni nini kilimshinda kaka yako, na wewe sijui ni nini. Angalia kaka yako mwenyewe ni mfanyabiashara kule chuoni, na wewe una mawazo yale yale. Unajua nikifika chuo na mimi nataka nifanye, yaani unaenda mule mule. Goliath amekamata maisha yako. Ni nini kile kimesimama leo? Ni nini kitakachosimama leo? Leo ndio inaamuliwa. Je, utashinda mtihani? Goliati pale, wewe ndio Daudi, utapita. Na kama utapita utaenda form 5 wewe. Napoenda kumalizia, dogo mmoja alikuwa kibabwezi hapa form 6. Niwahi kukutana naye, anasema kila akiwa amefika form darasa la 7 mama yake akafa. Alipofika form 4 baba yake akafa. Akachukuliwa na mjomba. Alipofika form 6, tuko naye hapa. Form 6 mjomba wake akafa, akadedi. Alipoenda enda akalelewa, akafanya fanya kimtihani kidogo, ameenda chuo, anayemsupport naye akafa. Mpaka sasa hivi ni mwalimu Tanita. Nikasema kile kilichomuua, yani adui anakukamata. Kwa nini sisi wa Tanzania ni maskini? Sio kana kwamba ni umaskini sisi, sijui hatujui kusoma. Tunasoma, tuna maprofesa. Tatizo gani? Tuliabudu mizimu hapo zamani. Tuna mashetani balaa. Alafu sasa ni bora tungekuwa na mashetani ya utajiri, tuna mashetani ya umaskini. Yaani bora uwe na shetani basi tajiri, maskini. Ukivaa vizuri, hebu wewe leo nenda kijijini kwenu uvae tu hapa kibaboys ka t-shirt kako. Anatulingishia, anatulingishia. Form 4 nakushauri acha nguo za kibaboys hapa hapa, watakuondoa. Wewe sema sasa namwamini Mungu. Hawana utani wale, wanakuondoa. Sasa umevaa nguo zako vizuri, anatulingishia. Wanaanza kukuchambua wenyewe. Yaani wanakuoga, sio kana kwamba wana sababu. Ya, hata sababu ya maana hawana. Sababu yao umewalingishia. Umewalingishia nini? Amevaa kibaboys. Kwa hiyo sisi watoto wetu hawajui kusoma. Yeye ndio anajua. Sawa. Sawa. Sasa hapo tutaenda jamani. Alafu angalia sasa lilivyo. Limekuja kibabozi na linajua kabisa bibi yake mchawi, nani mchawi, alafu litoa kwenye kipindi cha dini. Hili jitu unalisaidiaje? Kipindi cha dini halitaki, kusoma Biblia halitaki, na jenyewe linajua likifika nyumbani Cha moto anakijua. Anajua, usijifanyie hujui hapo, unajua bibi yako ni mwanga, unajua. Ukifika hapo unalinga, unasema hamna bwana, unajua bwana hamna, mimi nasoma nini nini. Wewe ukitoka kwenye geti tu la Kibaha Boys hapa, roho inakuvaa sema narudi nyumbani. Hivi niende kwa babu? Ila kwa babu. Yaani kuna watu wanamaliza form 4 lakini moyoni mwao wanasikitika. Aidha ningekuwa na chochote cha kufanya ningebaki da. Sio kana kwamba anasikitika kwa sababu ya maisha. Uchawi, maulozi yaliyopo huko ni makubwa. Jamaa mmoja alikuwa anafanya mkurugenzi wa TANESCO. Tukawa tunamueleza habari za Yesu, bwana hivi na hivi. Hapana, mimi na dini yangu. Hey, hey, hey. Kapasua mwanangu, kapasua. Kawa paka mkurugenzi wa Vodacom. Kawa na vihela hela pale. Siku moja akajiroga, akaenda kijijini kwao na gari yake. Akasema, hey, makubwa mwenzetu katoboa. Sawa. Yale mamizimu yakanyanyuka kule kijijini. Kumbe yaliyomchagua kulisi mkoba wa uchawi yalikuwa ni yeye awe mganga. Sikiliza kwambie, mpaka leo hii ukienda Shinyanga anaagua, alishaacha Vodacom. Ameacha, anaagua Shinyanga vijijini, yalimtafuta. Sasa utatoboa wewe? Tukikwambia njoo kwenye dini hautaki. Wewe mwenyewe maisha yako ni magumu kweli. Unajua kilichomuua ndugu yako, unajua kilichomuua fulani shuleni, hakusoma tena. Hatuwezi tukawa matajiri Tanzania kama Ulaya. Never. Labda hivi mizimu yote ife. Mpaka sasa hivi kuna kipindi kabisa cha mila na desturi. Haujawahi kukiona Azam? Yaani majitu eti hapa Milambo alikuwa hapa. Milambo kazi yake hapa, Tabora pale. Alikuwa anafanya hivi na hivi. Mamizimu. Sasa kumbuka sasa na wewe ndio ukoo wa Milambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukimwamini Mungu haya yote yanaisha katika jina la Yesu. Believe God. Mwamini Mungu. Kaa kwa wakati kwenye kipindi cha dini. Acha kumfuata mtu. Mtu ambaye haji kwenye kipindi cha dini, yule ana maisha yake anayajua mwenyewe. Kuna watu wakija kwenye kipindi cha dini wanaungua, hayataki. Sasa wewe mwenyewe sasa unamfuata yule mwenzangu apendage, mwenzako hawezi kukaa kwenye kipindi cha dini.